Yanapoanza yanakuwa furaha, fuluma picha kupostiana, yanapoisha yanakuwa kalaa, fuluma tusi kutukanana. Yanapoanza yanakuwa furaha, fuluma picha kupostiana, yanapoisha yanakuwa kalaa, fuluma tusi kutukanana. Malao mieksi wangu anakibamia, ah. Malao ajui mapenzi nilivumilia sana. Ah, malao mieksi wangu anakibamia, ona malao ajui mapenzi nilivumilia sana. Ah, yanapoanza yanakuwa furaha, fuluma picha kupostiana, yanapoisha yanakuwa kalaa, fuluma tusi kutukanana. Yanapoanza yanakuwa furaha, fuluma picha kupostiana, yanapoisha yanakuwa kalaa, fuluma tusi kutukanana. Malao.
Nice. Unaenda wapi?
Wembe, sikia nikwambie. Mimi na wewe naona tunapoelekea tunaelekea kushindwana. Siku zote mapenzi ya kweli ni kusikilizana, ila wewe mwenzangu na mimi hunisikilizi mimi. Kwa nini unaendelea kung'ang'ania kisi wako? Kila siku unachati naye tu, unaongea naye tena mbele yangu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kama unaendelea kuishi na huyo mwanamke wako, basi mlete hata ndani ishi naye, ila naomba niachie maisha yangu. Maumivu yangu najua mwenyewe jinsi gani nakupenda, ila hutaki kumwacha yule.
Nice. Mimi naelewa fika unachokiongea ni kweli kabisa. Hudanganyi wala hunisingizie. Lakini lazima ujue kwamba mimi ni mwanaume. Na imeandikwa kwa mwanaume siku zote atakula kwa jasho. Wewe unadhani mimi nawezaje kuziacha pesa zangu eti kwa sababu ya mwanamke ambaye nimeachana naye? Sio kweli. Sio kweli kabisa Nice. Ila nikombe jambo. Huenda unaweza ukanisikiliza ama labda ukanielewa nini namaanisha. Mimi nitaacha kuwasiliana naye. Lakini nitaacha kipindi ambacho michezo yangu imeisha, kwa sababu siwezi nikaacha zile pesa, ni nyingi. Na nakuhakikishia nikimaliza tu michezo na mawasiliano naye naacha. Naomba nielewe kipenzi changu. Naomba nielewe.
Nikwambie mara ngapi unielewe? Nikwambie mara ngapi kuachana na huyo mwanamke unielewe? Mara ngapi nimekwambia uachane na huyo mwanamke? Hutaki kuachana naye. Naona tu heshima yangu unaivunja kwa sababu ya yule mwanamke. Utu wangu uthamini kuliko yule mwanamke. Ni bora tuache. Niache tu niendelee na maisha yangu kuliko kuendelea kuona wewe ukienjoy tu na mwanamke wako. Unaniona mimi sio wa thamani. Unanionyesha dharau mbele yangu. Kisa ex wako. Ukinimisi utakuja kuniona. Sikuzuii kwangu, bado nakupenda, ila maumivu yaliyoko moyoni mwangu najua mwenyewe. Mlete ndani uendelee kuishi. Nakutakia maisha mema.
Nice.
Labda ukinimisi tu nakupa ruhusa, njoo nyumbani unitazame. Bado nakupenda, ila naona mwenzangu bado unaendelea kung'ang'ania ex wako. Tuendelee na maisha yako.
Pesa hisia. Pesa hisia. Ex wangu. Niache nini?
Niache mimi. Imeandikwa mimi nitakula kwa jasho, lakini pia imeandikwa kwamba nimpende mwanamke mmoja ambaye ni ubavu wangu.
Yanapoanza yanakuwa furaha, fuluma picha kupostiana, yanapoisha yanakuwa karaha, fuluma tusi kutukanana. Yanapoanza yanakuwa furaha, fuluma picha kupostiana, yanapoisha yanakuwa karaha, fuluma tusi kutukanana. Malao BX wangu anakibamia, malao ajui mapenzi nilimvumilia.
Katope, kiukweli mimi maji yamenifika shingoni, nimebaki na tapatapa pasina kujua kina cha bahari wala sehemu ya kuelekea. Unajua Nice kanipa mtihani mzito sana, mpaka najiuliza nifuate mapenzi ama nifuate pesa. Na sababu kubwa ni mimi kuwasiliana na ex wangu. Mimi kuwasiliana na ex wangu siwasiliani naye kwa bahati mbaya, ni jambo la lazima, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo mimi niliyaanza kipindi ambacho mimi sijaanza kutoka na Nice, na hayo mambo yalisababisha mimi nikainvest pesa zangu. Sasa najiuliza kama nitaacha kuwasiliana na ex wangu nitapataje mali zangu? Najikuta katika wakati mgumu, nashindwa kuelewa nifuate pesa ama nifuate mapenzi.
Wewe kwa unavyoona unavyofanya hivyo vitu unajiona upo sawa? Siku zote nakwambia mshika mawili moja lina mpomonyoka. Hata ungekuwepo ni wewe. Assume kwamba Nancy hapa sasa hivi anachukua simu anawasiliana na ex wake. Wewe ungekuwa unajisikia vizuri? Alafu pia yeye ni mwanamke, lazima awe na wivu.
Katope, kuna mahali umenifungua katika ubongo wangu, lakini haijalishi ukubwa wa mapafu ya farasi mzee kwamba anaweza kukimbia kilomita nyingi, ni hapana. Sasa najiuliza nawezaje kuyarudisha mapenzi ya Nice kwangu? Nawezaje kurudisha tabasamu lake lile ambalo nilikuwa namuona nalo mwanzo? Unajua nampenda na bado namhitaji. Sasa napaswa kufanya nini?
Ah, ni vizuri umeuliza hivyo. Ukitaka kurudisha mapenzi wewe na Nancy, ni kuyazima mahusiano hayo ambayo ulikuwa unawasiliana nayo. Nitakuunga mkono. Sasa hivi tunaondoka mpaka kwa Nancy, nikahakikishe mambo yenu yanaenda sawa.
Natamani ukashuhudia namna gani atakuwa na furaha.
Ninaamini furaha itazidi kwa sababu mwenyewe rafiki yangu wewe utakuwa na furaha.
Nikamfurahishe ndugu yangu.
Tuondoke.
Yanapoanza yanakuwa furaha, fuluma picha kupostiana, yanapoisha yanakuwa karaha, fuluma tusi kutukanana. Yanapoanza yanakuwa furaha, fuluma picha kupostiana, yanapoisha yanakuwa karaha, fuluma tusi kutukana.
Wembe, kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Na ukiona tu mbuzi yako anakula tofauti na urefu wa kamba yake, unatakiwa ujiulize sana. Stuka bro, huo ni mchezo. Afu kuwa mpole.
Nice.
Ina maana unataka kuniaminisha kwamba wewe ni kijikeshupa, una uwezo wa kumpata rijali zaidi yangu, si ndio? Na ndio imenionyesha sasa. Nimejifunza kutokana na hili. Ni bora ningebaki kwenye kanuni yangu tu, nitafutie juani nilie kimvulini, kuliko kuyachagua mapenzi ambayo naona kabisa mbeleni yananisulubu. Nimejifunza kwa hili.
Hivi Nice, hiki ninachokiona na kukisikia ni ukweli ama macho yangu yananidanganya? Kama ningelijua una mpenzi mwingine, basi wewe usingekuwa mpenzi wangu. Nimepoteza nguvu zangu nyingi sana ili niwe wako, lakini haukuwahi kuniambia hata siku moja kama una mpenzi mwingine. Bro, najua jinsi gani mapenzi yanauma, hususan pale inatokea unamwamini mtu na kumfanya kuwa wa ndoto, alafu mwisho akakuacha gizani. Nice, wewe ni muongo sana. Isitoshe wewe ni muuaji.
Umenifunza kuwa kiswaswadu ni nyama ya hamu isiyoisha utamu.
Yanapoanza yanakuwa furaha, fuluma picha kupostiana, yanapoisha yanakuwa karaha, fuluma tusi kutukanana. Yanapoanza yanakuwa furaha, fuluma picha kupostiana, yanapoisha yanakuwa karaha, fuluma tusi kutukanana.
Wembe.
Malao ex wangu anakibamia, ah, malao ajui mapenzi nilivumilia sana. Ah, malao mi ex wangu anakibamia, ona malao ajui mapenzi nilivumilia sana. Ah, ila wecheka tu usiombe kukute mwenzako kupenda sitaki tena, nacheni pombeke tu, ila wecheka tu usiombe kukute wewe.